MWENYE UGONJWA WA KUNUKA KINYWA, maana kutoa harufu katika kinywa, analazimika kuswali jamaa msikitini au aswali nyumbani?
Kinywa ni mdomo, sio?
Mdomo. Naam.
Kwanza mtu anavuta sigara, anakula kitunguu saumu au anatoa harufu kwa mdomo. Mtume sallam amekataza watu asihudhurie msikiti jamaa, maanake wanamuudhi watu kwa harufu hii. Na vile vile inaingia moja kwa moja katika watu joto hii, anaenda yeye kufanya kazi sokoni, subabi, jasho inamtoka tangu asubuhi, anakuja kuingia msikitini kusali wakati hajaoga hajisafisha, na hii vile vile inaingia hapa hapo, unamuudhi Waislamu katika msikiti.
Unaleta kero kwa wengine.
Na Mtume anasema msikiti inahudhuria malaika na malaika inaudhika. Sasa kama mtu amefanya njia yote ameshinda kutoa ile harufu, na harufu ni imevuka mipaka, asiende, kae nyumbani, lakini ajitahidi sana kutafuta njia ya matibabu. Au mimi naona kama hii hakuna jinsia, avae mask. Nani? Wakati corona tunavaa ile
Kiziba mdomo kile.
mask ya kuziba mdomo, avae mask.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.